Gilly Bonny Online TV.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hanje Nusrat kama ifuatavyo. Dunia sasa hivi inaendelea kwenye maendeleo makubwa ya matumizi ya mifumo yetu mbalimbali kielektroniki, na pia dunia imeanza kuelimisha umma wake kutumia mifumo hii ya kielektroniki kwa urahisi zaidi. Sasa mifumo hii imekuja ikiwa na faida, lakini pia kuna changamoto zake. Changamoto zilizopo ni miongoni mwa hayo uliyoeleza kwamba jamii, baadhi yetu tunatumia vibaya matumizi ya tehama, matumizi ya mifumo hii ya kielektroniki vibaya kwa kukashifu, kutumia mitandao, kudhalilisha watu wakiwemo watoto na wanawake. Lakini pia hata juzi tulipokuwa tunapitisha mswada wetu hapa wa vyama vya siasa, tumelizungumza hili na tumeliwekea mbano kidogo wale ambao watatumia vibaya mitandao kwa ajili ya kudhalilisha kwenye eneo la siasa. Sasa huu ni mkakati ambao serikali pia tumekubaliana na tumesaini mikataba na kimataifa kukabiliana na unyanyasaji, vitendo vya kikatili kwa watoto na wanawake. Na sisi kama serikali tumeweka utaratibu wetu kupitia wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, watoto, ili kukabiliana na wale wote wanaotumia vibaya mifumo hii kwa kudhalilisha watoto, wanawake na makundi mengine mengine. Na utaratibu ambao tumeufanya huku tukiwa tunapeleka pia kwenye mtaala wetu wa elimu kufundisha kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo mbalimbali mpaka elimu ya juu, elimu hii ya matumizi ya kielektroniki, tumeweka pia na sheria zinazowabana hawa wote wanaotumia vibaya mitandao hii. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kuimarisha udhibiti wa wale wote ambao wanatumia vibaya mitandao hii, na tutachukua hatua kali dhidi ya wale wote ambao watatumia vibaya matumizi haya ya tehama kwa kudhalilisha na ukatili mwingine wa aina yote ile kwao, ili itoe mafundisho kwa wengine ambao wanaweza kuungana nao kwenye matumizi mabaya haya. Kwa hiyo nitaendelea kuhakikishia kwamba matumizi ya tehama tuendelee kuhamasisha matumizi yake, lakini hamasa hii ni kwa matumizi sahihi na sio vinginevyo. Asante sana.
Pamoja na jitihada kubwa ambayo serikali inafanya ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na sukari ya kutosha wakati wote, lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na taharuki na upungufu wa sukari kiasi cha wananchi kuwa na malalamiko, lakini vile vile ikizingatiwa kwamba katika kipindi hiki cha karibuni tunategemea kuwa na mfungo wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na hofu juu ya swala hilo. Je, ni nini kauli ya serikali ili wananchi waweze kuondokana na hofu hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, mbunge wa Mbamba Bay kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tuna upungufu wa sukari nchini, na upungufu huu umetokana na kuwepo kwa mvua nyingi ambazo maeneo yetu ya mashamba ya miwa inayozalisha sukari maji yamejaa kiasi cha kwamba wale wamiliki wa mashamba haya hawezi kutoa miwa kutoka mashambani kupeleka viwandani, na kwa hiyo viwanda vimebaki havina sukari. Sasa upungufu huu umeshafanyiwa kazi na Wizara ya Kilimo, na waheshimiwa wabunge na Watanzania mmepata kumsikia Waziri wa Kilimo akitoa maelezo hapa ya nini serikali inafanya ili kukabiliana na upungufu huu ili Watanzania na wananchi kwa ujumla waweze kutumia bidhaa hii. Moja, wizara imetoa vibali kwa wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo wazalishaji wa sukari wenyewe kuingiza sukari nchini zaidi ya tani 100,000. Na zoezi hilo linaendelea, na taarifa ambazo ninazo kutoka Wizara ya Kilimo tayari tumeanza kupata sukari kutoka nje. Hii itaendelea kupunguza makali ya kukosekana kwa sukari nchini ili Watanzania waweze kutumia bidhaa hiyo.
Lakini pia tumeendelea kukaa na viwanda kuona namna bora ya kupata bidhaa hii pale ambako mvua zinapungua, ili waendelee kuzalisha, ili upungufu huu sio wa muda mrefu. Na kipindi hiki tunaamini tutafika mpaka kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu watafunga Ramadhani na serikali tunawahakikishia kwamba sukari itakuwepo nchini. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Butondo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa maelezo yake, nataka kujua mpango wa serikali wa kibajeti wa kuwezesha kurudisha miundombinu iliyoharibika kutokana na mvua nyingi. Kwanza nikiri kwamba mvua ni nyingi na mvua inaendelea kunyesha kote nchini, na tumeendelea kushuhudia maafa mbalimbali ikiwemo na miundombinu zetu, barabara, madaraja, makaravati kwa yanaondolewa kwenye yanabomoka. Lakini pia si tu kwa barabara, lakini pia hata maisha ya watu. Kuna maeneo yamesababisha mafuriko, nyumba, mali mbalimbali zimepotea, lakini pia hata maisha ya Watanzania wengine wako wametutangulia mbele za haki kutokana na kusombwa na maji. Na mimi nataka niungane na waheshimiwa wabunge kuwapa pole wale wote waliofikwa na maafa haya, na wale ambao wametutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Mpango wa serikali ulioelezwa vizuri sana hapa. Kulikuwa na maswali kadhaa kwa waziri wa ujenzi ambaye aliulizwa swali la namna serikali inavyoweza kukabiliana na jambo hili. Na mnakumbuka pia waheshimiwa wabunge, hata Mheshimiwa Spika alitoa nafasi nyingi kwa wabunge kuuliza kwenye eneo hili na kuitaka serikali itoe maelezo. Nini tumekifanya serikali mpaka sasa? Maafa haya, kuharibika kwa miundombinu hii ya barabara, makaravati, tumelipa jukumu zile taasisi zetu mbili, TANROADS pamoja na TARURA inayosimamia barabara zilizoko wilayani na vijijini, kuhakikisha kuwa wakati wote wanafuatilia mwenendo wa mvua zinazoendelea kunyesha nchini, na kama kuna eneo limeharibiwa na kulirudisha kwa haraka sana. Kwa hiyo kila taasisi kupitia wizara zake, TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, kibajeti zimejiweka vizuri. Na hata Mheshimiwa Waziri alipokuja hapa kwa waheshimiwa wabunge waliouliza swali hili, kila mmoja aliambiwa fedha iliyopelekwa kwenye eneo lake, kwamba tumeleta milioni 500, milioni 300. Kwa serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha miundombinu ili huduma za wananchi kwenye maeneo hayo ziendelee. Najua hatutarudisha kwa viwango vya awali, lakini muhimu ni kuwafanya watu waendelee kupita na kutumia miundombinu hiyo vizuri. Lakini pia tukiwa tunaendelea kuona mvua zinanyesha, nitoe tahadhari kwa Watanzania, hasa walio kwenye maeneo hatarishi, kuondoka kwenye maeneo hayo hatarishi na kukaa kwenye maeneo ambayo yako kwenye miinuko, ili tuweze kupunguza maafa haya, hasa pale ambako maji yanazidi kiasi na kufika kwenye nyumba zilizo kwenye maeneo hayo. Lakini endelee kuhakikishia Watanzania kwamba serikali tuko macho kupitia taasisi zetu za TARURA na TANROADS. Pale ambako kuna uharibifu, tunaanza na kwenye halmashauri yenyewe ambako TARURA ipo, lakini kwenye TANROADS pia tunayo TANROADS, ofisi za TANROADS ziko kwenye mikoa. Jukumu lao sasa ni kupita maeneo yote na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kila mvua zinaponyesha, kuona kama je, miundombinu yote imebaki salama au kuna tatizo limejitokeza, na kuhakikisha kwamba tunarudisha huduma hiyo kwa haraka zaidi. Huo ndio mpango wetu ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'wani mbunge vijana kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameonyesha kutambua kazi nzuri, mchango unaotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuona kama je, serikali inaweza kuona umuhimu wa kutumia picha yake kwenye fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, uwekaji wa picha ya viongozi mbalimbali ni maamuzi ambayo huko nyuma tulitoa Kwa lengo la kukumbuka mchango wa viongozi hawa kwenye taifa hili, na hasa picha ambazo zinatumika sasa za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar, ili kutambua tu mchango wao walioutoa katika taifa hili, na kwa hiyo picha zao zitumika kama sehemu ya kumbukumbu zao. Lakini pia tunazo aina ya fedha, noti na hizi sarafu ambazo pia tunatumia kuweka alama za wanyama wetu. Hii ilikuwa ni kuenzi tunu ya taifa na pia kuboresha hamasa kwenye utalii. Sasa maamuzi ya kuweka picha kwenye noti mara nyingi yanafanywa na maamuzi ya kiongozi mwenyewe pamoja kwa kushirikiana na Benki Kuu. Sasa kwa kuwa umeleta hili na sisi tunatambua kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mchango mkubwa kwenye taifa hili, niseme tu tunapokea ushauri wako na litaingia serikalini, litajadiliwa pale ambako watafanya maamuzi kwa kushauriana na Benki Kuu, taarifa zitatolewa rasmi. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.